Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Inaanza kama picha, anasema hata Kagere na kina Okwi juzi waliyasema haya haya. Hii ni taarifa na Haji Sunday Manara. Siku hizi sijishughulishi tena na kujibu makala zenye lengo la kuichafua klabu yetu, nimeacha kwa sababu moja tu. Wakosoaji wetu ni wale wale, kwangu hawana jipya, sababu wanayoyasema na washazoea na tunawajua tabia zao za kutaka waonekane ndio wajuzi zaidi la soka kuliko Watanzania wote. Lakini hili la upotoshwaji wa usajili wa Deo Kanda nimeona niliseme japo kidogo ili niwakumbushe wanasimba wenzangu kuhusu Kebehi na wananzengo hao waliozitoa baada ya usajili wa raia wa Kongo, wengine pia akiwemo Meddie Kagere na wenzie. Nyota, mnakumbuka Kebehi na maneno ya ukosoaji wetu kabla ya msimu uliopita kuanza. Walijiandaa, waliandika Msimba ni shikamoo Jazz, timu ya wazee haifiki kokote. Maeneo mengi ya kuonyesha klabu imefanya usajili wa hovyo sana, na tuliambiwa hata raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika hatuvuki. Utatu mtakatifu wa John Bocco, Emmanuel Arnold Okwi na Meddie Kagere ulipoundwa hadi mikongojo, yupo mmoja aliandika Simba inafanyia dhambi yenye kusajili vibabu ilivyojitokea. Ula. Nikawauliza baada ya msimu kuisha ni utatu upi uliokuwa bora katika msimu uliopita wa ligi kuu kuwazidi hao wazee. Sijui kama watanjibu. Idadi ya magoli walioyafunga msimu uliopita pamoja na rekodi iliyoguswa na washambuliaji wowote wale kabla ya uhuru. Kagere ambaye alikuwa mfano wa vibabu akawa top scorer, lakini pia ligi kuu kiukweli ndio best player wa ligi yetu iliyoisha. Wananzengo hao wajuaji pia walipanda sana beki yetu ya waliponda sana beki chini ya Pascal Serge Wawa na Erasto Edward Nyoji, lakini hao ndio mabeki walioruhusu magoli machache mno kwenye ligi kuu msimu uliopita. Leo watu wale wale wajuaji, nia ile ile, dhamira zao zile zile, wanasema Deo Kanda ni mzee, kutoa sababu zao zisizo chembe ya ufahamu wa soka, bali ujuzi wa kishabiki usioshabihana na uhalisia mambo. Eti Kanda alikuja taifa na timu ya Kongo miaka 10 iliyopita, hivyo hawezi kuwa na uwezo ule ule aliokuwa nao mwanzoni. Yes, wangu hivi ni football, aliandika. Tunaijua au tusiochukulia poa tu. Miaka 10 iliyopita ndiyo Simba ilimsajili Emmanuel Arnold Okwi ambaye bwana mjuzi kamsifu kwa kucheza vizuri kule Misri kwenye AFCON, lakini hapo hapo anahoji Kanda ataweza kuwa ubora kumrithi Emmanuel Arnold Okwi ambaye alimuona miaka 10 iliyopita ya nyuma. Na kushangaza, Okwi huyu huyu waliyemuita mhenga leo anapambwa kwa kuonekana ni bora sana sababu anaondoka Simba. Hawa ndio watu wetu ambao hujui hata malengo na maandishi yao yanabatiza majina makubwa ya kuhalalisha tenzi zao. Halafu anahoji wai kama ana uwezo hayupo katika timu ya taifa. Lakini hakuwa na kuhoji kuhusu kutokuwepo kwa kina Makasu uwanjani au kutoitwa kwa Makambo ambaye ni mshambuliaji mwenye uwezo na umri mdogo. Hivi hajafahamu kupata nafasi Kongo kwenye timu ya taifa ni utofauti na Uganda au Tanzania. Wajua sana, ila hapo natupa dhamira yake ya kuonyesha Simba na uongozi wake hawana wajuaji, lakini mpira ila yeye wenzie ndio wajuzi huu mchezo murua zaidi duniani. Labda nimfahamishe yeye na wewe msomaji wa makala hii fupi, Deo Kanda alikuwa ugomvi binafsi na kocha, akasema auzwe Simba, akapeleka ofa TP Mazembe, lakini klabu hiyo ikagoma kutuuzia na ikakubali kumleta kwa mkopo. Hii pekee yake inathibitisha ubora wa nyota huyo mwenye uzoefu mkubwa kusukuma gozi la ng'ombe, yani kabumbu. Na nimjulishe pia dua lake eti Simba itashindwa kuanzia pale ilipoishia msimu uliopita, itaishia juu ya dari. Tumesajili kwa ufundi, mapendekezo ya benchi letu la ufundi na pia kuzingatia matakwa ya matarajio ya klabu yetu msimu ujao wa ligi.
Klabu yetu haijasajili kwa presha ya wachambuzi, inasajili kwa matakwa yetu na ushauri wa wataalamu kwenye soka. Ndiyo maana kinatokea kitu Okwi, kinakuja kitu Kanda. Nimalizane kwa kuambia wajuzi, hiki sio kipindi cha kutuvuruga na kuwachanganya washabiki wetu ambao tunahitaji wahenga henga, so tunatukaa kimya kwa yoyote yule ambaye tunadhani anataka kutugombanisha uongozi na klabu na wanachama pamoja na mashabiki wetu. Endeleeni kumjadili Haji, klabu yetu iacheni. Simba haiwezi kuchezewa kwa kisingizio cha uhuru wa mawazo. Ikiwa hivyo, mkubali mawazo yenu kupingwa hadharani. Haya ni maneno na makala aliyoandika Haji Sunday Manara, ofisa habari, miongoni mwa watu pia wenye mamlaka ya kujibu baadhi ya maswala mbalimbali yanayoilenga club pamoja na maswala mengine mbalimbali. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu tu, pale ambako tutajaliwa uhai pamoja na uwezo wa kujuzana taarifa zetu zote mbalimbali ziko nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka leo ni siku nyingine na kesho inaweza kuwa nyingine tena. Tutakapokujuza taarifa zingine, basi wakaribishe wengine waweze kufuatilia taarifa zetu hizi mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania bila tatizo la aina yoyote ile. Asante na uwe na wakati mwema.